Akakwambia hivi, babe, sijui mbona roho yangu imependa nyama ya mafuta. Najishuku sana. I think venye tulikuwa na wewe last time.
Haina haja brother.
Bro, si uache nisome.
Hakuna, hakuna, hakuna. Hapana.
Usimpe hiyo simu.
Hapana.
Usimpatie simu.
Akamwambia venye nilikuwa na wewe last time, najishuku niko na bola. Sasa unanipiga juu ya nini ndugu yangu?
Leta, leta hii simu. Leta hii simu. Leta hii simu. Kuja uninyang'anye. Kuja uninyang'anye simu.
Leta tuendelee kusoma.
Ngoja, ngoja nisome. Ehera. Ngoja nisome.
Sasa bro, Mbona hukuangalia siku zako?
Na saa hiyo.
Bro, si utulie. Msipigane. Ah ah. Acha kupigana. Sasa mnapigania juu watu. Acha kupigana.
Ngoja. Ngoja.
Uongozi.
Sasa ungechagua mtu mwingine.
Angalia.
Ungechagua mtu mwingine kuliko mtu wa familia. Eh? Ungechagua mtu mwingine.
Angalia.
Hii ndoa yote unataka kuiharibu brother.
Bro, sasa unanishika nini?
Acha kushinda hata ukimuita hata sijui ati brother.
Sasa unanishika watu bro.
Brother nini? Brother nini?
Leta simu yangu, leta simu yangu brother.
Na wewe ndio umeanza.
Usiwachane na mimi. Bibi yako Kenya anafanya.
Tumetoka kuulizia kazi na wewe tunazunguka hapa tukitafuta kazi kila siku.
Wanasemanga hivi, mali safi jito. Henye. Mali safi jito. Wakale watuambie kusema mali safi jito ni kumaanisha nini? Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Sasa ni saa ngapi? Ni masaa ya saa 9 inaelekea. Mimi ni nani? Nimeona leo tu niingie street na nifanye venye huwa nafanya. Na saa hizi tukiwa hapa hivi naona kuna watu wanakuja huko chini. Two, they are two. They are just coming slowly slowly. Waonyeshe utamu. Zoom, waonyeshe utamu. They are there coming slowly slowly, slowly by slowly. Me, I always want problems. Wanasema hivyo director? I want problems, ndio? We don't want peace. We want what? Problems. Sasa kama unapenda udaku nifuate. Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga shukran tukianza na pia tukimalizia. Hawa watu nataka nione kama ni couples. Na kama ni wale couples lazima mpate udaku. Na kama sio couples, hii kitu tuna delete. Do we normally just only deal with couples only? Tuna dealing tu na couples peke yao. Na hii ndo mida. Hai, sasa ni? Ah, naomba niwaongeleshe kidogo bro.
Tunaelekea kazi brother.
Mnaelekea kazini?
Tunaenda kufunga kazi.
Tunaweza tu piga story kidogo. Sina ubaya na nyinyi. Mi natoka na huku mbele. Nilikuwa natembea tembea huku. Okay.
Mbele wapi?
Oh, natoka hizi area za Kahawa West.
Juu ya masaa
Yeah. Bro, tufanye mnaenda job?
Eh.
Oh, ni kazi ni yenu umefungua.
Eh.
Kama mnaingia job na ni yenu, si tupige story kidogo alafu mimi niwakombezete niwapay like 5000 5000. Hii masaa tuna waste na hata sio masaa mingi. Imagine it's only bora tukielewana na kitu tunafanya hapa mimi nawapea 5000 5000 imagine. Si nitakuwa nimewakombezete vizuri ndugu yangu.
Okay.
Yeah. Sasa okay, lakini mimi nitawaambia before nianze, mimi ni mtu wa media. Mkiangalia pale kuna kamera. Mimi natoka True K TV. So tunafanyanga watu wawili yani nimeshuku tu wewe ni bibi na huyu ni bwana, sababu kule wenye watabeba goti ya mwanaume na ama nimegesi vibaya.
Ai, uko sawa.
Juu nimeona wengi wakipita pita nikaona nyinyi mnakuja ni kama you are couples. So sisi tunaweza angalia mahali tusimame kidogo, kama mtanipea tu only 20 minutes. Na waomba tu.
Haina shida.
Wewe tuangalie mahali tusimame. Sasa mimi naitwa eh?
Bora utuambie ni kuhusu nini?
Kuhusu tu familia venye watu wanakaa, venye nyinyi mnaishi, mnaweza saidia hapa young generation wenye wanakuja saa hizi wanaweza kaa aje kwa ndoa.
Oh.
Na hii vita ya kupigana saa hizi venye Ruto amepandisha uchumi hivi watapigana aje?
Na pia.
Unaona eh? Na vitu kama hizo wenye watakaa kwa ndoa. Unajua saa hizi mambo imekuwa tofauti. Vitu zimepanda kila kitu. Kama ningependa kuuliza nyinyi saa hizi mmekaa kwa ndoa muda upi?
Miaka 15 hivi.
Like 15 years?
Yeah.
Anadanganya ama ni ukweli? Tusimame hapa.
Ni ukweli.
Umekaa 15 years?
Tumekaa 15 years.
Kwani mlioana mkiwa wadogo aje? Mzee alikimbia ama ni tusimame hapa hivi na waomba tu. Tunaweza simamia hapa hivi. Si hapa iko tu sawa? Kuja sasa tusimamie huku ndo pikipiki ikipita isipite na sisi. Gari ikipita isipite na sisi. Nitasimama hapa katikati yenu jumshanipea. Director tuko sawa? Tuko fiti? Hiyo ndo director wangu ni kaboy kadogo sana. Sasa tuko sawa ama arudi hivi? Tuko tu sawa. So mimi naitwa Kito, naitwa Director Kito. Watu uniita pale Director Kito. So huyu unaitwa nani mama?
Mimi naitwa Koi.
Unaitwa Koi?
Wangoi, eh.
Koi Wangoi. Huko side nyingine Unaitwa John.
Naitwa John. Yeah.
John na Koi. Ni kumaanisha John. Unasemanga John, John, yes. Umemwimbia kale kawimbo?
Ah, bado.
Sasa muimbie.
Hiyo tumepitwa na wakati hiyo.
Leo muimbie juu tunaongea vitu za nini? Unajua kale kawimbo?
Ah, hiyo sisi tumepitwa na wakati wa kuimbiana.
Wakati sasa hali ya kutafuta saa hizi.
Tuko hali ya kutafuta saa hii na kutafutia watoto.
Hatuachane na John John. Sasa sisi tunafanyanga masuala ya ndoa kidogo. Tujue nyinyi venye mnakaa kwa ndoa na venye pia watu wengine hapa nje tunafunza young generation tuone nao wanakaaje. Yeah, so swali langu la kwanza, mmesema mmedate for 15 years. Challenges zimekuwa kama gani kwa hiyo 15 years?
Yaani tuseme kama mimi nikiwa kama mwanamke wa nyumba, challenges huwa mtu akosi. Tuseme kimaisha, saa zingine utaona ile kitu yenye unatafuta kidogo haitoshi juu ya school fees. Unaona uko na mahitaji mingi mingi. So unaona unapata maisha inakupeleka mbio, lakini kwa mzee wangu siwezi sema tunapelekananga vibaya.
Ndio. Kwa mzee wako mko sawa?
Eh.
Ndugu yangu.
Sijai.
Hujaiona?
Sijaiona scandal, hajai nikosea.
Hujaiona scandal. Mama amesema challenges zako ni zipi kama mwanaume kwa ndoa? Kijana mwingine mwenye anataka kuoa pale nje, challenges ni kama gani zenye wewe unapitia na wewe unazi overcome aje?
Kwa ndoa tuko vizuri, tuko sawa. Lakini uchumi ndiye
Iko juu?
Iko juu.
Yeah.
Yeah.
Okay, mmesema mnaenda kazi. Kumaanisha mmejifungulia kazi yenu.
Sasa tumejifungulia kazi yetu. Sasa kama sisi wote wawili ni painter, mimi ni painter.
Oh, nyinyi ni painter?
Eh, yeye ni
Mnafanya kazi ya kupaka rangi.
Ya kupaka rangi.
Mnapakanga nini na nini? Magari, nyumba, nini?
Tunapakanga manyumba. Hata sasa hii tumetoka hapa, hii nyumba huwezi iona ukiwa hapa.
Oh, kuna nyumba iko huku.
Kuna nyumba iko hapa. Ndio tunataka kumfanyia repair na nini. Sasa tulikuwa tumetoka kwake.
Oh, mnafanya kazi ya painting?
Eh, tunarudi sasa.
Ah, hapo nje kama mtu anataka umfanyie kazi, sasa mwambie unaitwa nani na akupata aje?
Mimi naitwa Lucy Wangoi.
Lucy Wangoi, ehe.
Ukitaka kunipata niko na namba ya simu, nitakupatia bado.
Namba ya simu, utanipea namba, si ndio? Wewe unapaka rangi.
Kabisa. Kwa
Pia huyu anapaka rangi?
Mimi ni dereva, yeye ndiye anapaka rangi.
Wewe ni dereva, yeye anapaka rangi.
Yeah.
So mnatembelea tembelea, mmeenda kwa kazi gani sasa?
Sasa hivi sasa kama mimi narudi pale mahali huwa nakaa, mahali unaweza nipata kiurahisi ukinihitaji.
Oh, kwa shop yenu ya kazi. Hapo ndo unaenda.
Eh.
Okay, hi guys, let's support this one. Kama unataka kupagia nyumba rangi. Hao wanasema wao ni painter, huyu ni painter na huyu ni dereva. Wanafanya kazi mbili tofauti. Kama unataka kupakiwa, hata mimi nitakupea kazi ya kunipakia rangi.
Na haina shida.
Kuna mahali nataka kuweka weka karangi kidogo, nitakuita uniwekee kale karangi.
Haina shida. Haina shida hapo, ukinitaka anytime hapo nitakutengenezea.
Ndio hiyo sasa, kama tutaenda vizuri. So mimi nafanyanga maswali ndogo ndogo kama hii. Huenda kwa hii relation yetu au kwa hii ndoa yenu mmebarikiwa na watoto?
Eh, tumebarikiwa na watoto wanne.
Watoto wanne. Watoto wako shule wadogo?
Sasa kama saa hii kuna mwenye wawili wamebaki kwa nyumba na kuna wenye wako secondary.
Wenye wako secondary.
Mmoja ako secondary na huyo mwingine junior secondary.
Oh, junior secondary.
Eh.
Okay. Mzee, songa karibu sasa tusimamiane tu karibu hapa tu hapa, sitaki nikuwe natembea nikikuja nikikuja nikikuja. Sasa mimi naulizanga maswali na hiyo 5000 yenye nimewapromise nitawapea, kuna tu kitu kimoja nafanyanga. Juu nyinyi si wewe tukuulize swali. Wewe si ni mloyal kwa bwanako, hata ukienda uko upate ma contractors wengine na watu wengine, wewe si ni mloyal kwa bwanako?
Kabisa.
Kabisa. Ndugu yangu, hata kama mama anafanya kazi na watu, unajua yeye kazi ya painting atapata wanaume ndo wengi.
Ni kweli.
Watu wengi wanaamini ati mwanamke hawezi fanya kazi ya painting ama hawezi fanya kazi ya dere. Watu wengi waamini hivyo, lakini kazi ni kazi. So kwa upande wako, kama kwenye mama anafanya huko kazi, wewe unaweza shuku kuwa mama anakucheat ama ako tu salama?
Naona tu ako sawa, sidhani.
Hujai mshuku hata siku moja hivi?
Sijawahi.
Hujai mshuku?
Hapana.
Sasa ningependa kuuliza swali lingine la pili. Umaishika tu simu ya baba? Ama umaishuku kama baba anakucheat siku moja?
Tuseme kwa hii, yani kwa hii life sijaifikiria naweza chukua simu yake. Pengine nikiangalia time juu si niko na simu yangu, sijaifikiria kuchukua simu yake.
Hujaifikiria kuishi?
Eh, pengine sasa mtoto aniambie baba anapigiwa simu, namwambia chukua simu pelekea baba. Lakini sioni hiyo time ya kushinda ati kila saa niko kwa simu yake nikivurutana na simu yake.
Wanasemanga respect, si ndio?
Eh, nafaa nimheshimu pia.
Sasa hii mtu akatokea tu from nowhere akakwambia alipata bwana yake akicheat, unaweza amini?
Ah, hiyo siwezi amini.
Mzee, wewe unaweza amini?
Hapana, siwezi amini na mtrust.
Mtrust mbaya?
Yeah.
Sasa mimi niko tu hapa hivi na hujaishika simu yake.
Hapana.
Wewe umeishika simu ya mama?
Hapana.
Sasa hii ndugu yangu nikwambie, Chukua simu yako upee mama. Unaweza kuwa na shida yoyote?
Hapana.
Unaweza mpea?
Naweza mpea.
Mama, wewe sasa nikisema chukua simu yako upee mzee, unaweza mpea?
Eh, naweza mpea. Nitampatia.
Si ufanye hivyo sasa tuone kama unaweza. Unajua mtu anasemanga naweza naweza, lakini ukisema fanya anakataa kufanya.
Tena hii yangu yenye alinibaia. Hata kifuniko haina, shika.
Painter ako na hii simu haina kifuniko.
Eh, natumianga hii. Unaona imejaa marangi.
Simu kubwa. Unataka kusema nimeona iko na marangi wallahi.
Eh, juu sasa zikianguka huko.
Hii ndio simu unaendanga nayo kazini ama kuna simu nyingine?
Niko na simu ingine.
Iko wapi?
Hiyo iko kwa nyumba lakini sasa kioo haina. Imevunjika kidogo.
Oh, ilivunjika kioo.
Eh.
Ilizima muda upi?
Saa hii tuseme hata ile nini inaonyesha nusu. Inaonyesha kidogo lakini saa hii siko tayari kufanya repair.
Kuifanya repair sababu unaona maybe uitaki.
Eh, saa hii natumia hii.
Wewe unaweza pea mama simu?
Eh, naweza mpea.
Si tusaidie. Sisi ni nani tukatae? Mama, umeishika hii simu? Umesema unaishikanga hii sasa ndo simu. Wewe unasema hii unaishikanga tu wakati imepigwa. Alafu unapea mtoto, naambia mtoto pelekea baba simu.
Eh, sina.
Ama wewe mwenyewe unamwambia simu inapigwa.
Eh, juu sasa sifai kushika simu yake.
Hafai kushika simu yake. Lakini sasa hizi tuseme hii simu ukaishika, unaweza enda wapi?
Kwa saa hii pengine kwa mfano nikiwa na kuna kitu nashuku, nikishika simu yake naweza enda kwa message, niende kwa missed call, juu hapo ndio unajua sisi sana sana wanawake hapo ndio huwa tunaangalia kwa WhatsApp, kwa hii Facebook, unajua ile chatting ndio utaangalia ama ujue mtu wako ama ni mzuri ama ni mwaminifu.
But wewe unaangalianga?
Sijai fikiria kuangalia juu sina time.
Hujai fikiria. Sasa leo bro, leo utakubali tuangalie hii simu?
Nangi na time.
Eh, anaweza angalia tu.
Anaweza angalia. Hauna shida.
Sina shida.
Lakini unaongea ni kama unajishuku sana. Umesikia venye anaongea anaweza angalia tu.
Kwani ni kama hataki.
Nikaa hataki. Si ndio direct?
Hataki.
Anaongea nikaa hataki. Kama hautaki si hatulazimishangi mtu, lakini kama umetupea kwa uzuri tuangalie ni sawa mama. So mi take time, unaona hapa nje challenges zimekuwa mingi na ukiona mmevumiliana na hii hali ya uchumi na mko pamoja, lazima sasa nikikwambia ambia mzee kitu uko na piece of word unaweza mwambia, si ndio? Kulingana kwenye mmekaa hadi mpaka sasa hizi, mbona ulimchoose, mbona umebaki na yeye na uko naye hadi wewe pia unaweza mwambia, si ndio?
Yeah.
So kenye mimi naomba ndakupea hii kitu.
Okay.
Hii. Alafu mama nikupee hii. Ndio tukuje tuangalie msema ukweli hapa. Yaani nikupee tu only 1 min, nipe huyu 1 min. Ukuje hapa. Uambie baba kitu, mwambie mimi nimekuchuza babu ya hii na hii. Na yani mwambie maneno matamu hujai mwambia. Ndio tukuje tuseme tuone msema ukweli anasema mtu anacheat ama hacheat. Mimi niwapee hiyo 10,000 muende. Only that. Kwa hiyo tunaletea kumface. Uwanja ni wewe.
Ah, chai aanze.
Bibi yangu, mi sijai kucheat na nimekutrust.
Haya. We ni mzee wangu, nilikuchagua kwa sababu we ndio niliona tunaweza pelekana kwa hii life, na tunaweza pelekana maisha vizuri. We ni baba ya watoto wangu na kuheshimu. So hata kama atafungua hizo simu siwezi kuwa na shida, siwezi shuku yani anything kwako. Pengine wewe uniambie tu kabla afungue pana, pengine kunaweza kuwa na kitu mbaya.
Sidhani kuna kitu baya.
Haya,
Umemaliza?
tumemaliza.
Acha mimi nikuje. Mama, kuna kitu umeongea kitu mzuri sana. Sasa itakuwa hivi, mama wewe utabaki na hii. Hii nitakuweka hapa ndo nikwambie kitu umeongea, jiekelee ubaki na hiyo. Mimi ndashika hii. Usiweze shika zote. Unaweza weka kwa nguo hapa hivi. Hivyo kakae tu hapa. Mama, kuna kitu umeambia baba kitu mzuri ukamwambia kama kuna kitu before afungue unaweza niambia. Ndio utaki kukasiri? Na mtu akikwambianga kitu kama hauja, mi sasa nikwambie mama, mimi nilikuja kwa nyumba na nikachukua pesa yako shilingi 1,000 na usinipige.
Eh, siwezi taka.
Au utashtuka kulingana na vile ulienda tu pale ukapata hizo pesa nimechukua ukaniuliza nikakana, si ndio? Umemwambia, amekwambia vizuri. Kama kuna kitu hapa yenye unaona unashuku, ambie tu mama, tafadhali mimi nilikuwa na mtu fulani na mimi naomba unisamee, tusiangalie.
Juu unaona hata ukiwa kwa kama nyinyi familia, ukiwa kwa nyumba hata mtoto akosee. Akuja kuambia mama, nilifanya hivi na hivi, naomba unisamehe, sitarudia kesho.
Yeah.
Na amekuelezea akiwa wa kwanza inakuanga vizuri, kuliko uende upate venye Eh.
Vizuri, Venye alifanya. Ndugu yangu, kuna kitu hapa?
Nasemaje, ni kama nimegeuza mic. Tunaweza angalia wakati mwingine, sio leo.
Kwa nini?
Juu ya time, juu ya time.
Mimi nawakombezeni mama.
By the way.
Juu ya time.
Mama, mimi nawapea do. Mimi nawapea hii simu. Walai nawawekea kwa M-Pesa. Through this phone.
Ama juu ya masaa.
5000 5000. Kama unaamini uko sawa, mimi sina shida.
Nasema juu ya time hatutaangalia leo. Wacha tuangalie siku nyingine.
Tuangalie siku gani. Mama, nakubali tusiangalie leo.
Nataka tuangalie. Kwa sababu gani amebadilisha mind? Acha tuangalie tuone kitu yenye anasema tusiangalie.
Mbona anasema na alikuwa ashasema hakuna.
Wacha tuseme sasa hiyo hata hiyo haraka tulikuwa nayo. Ninaona kama kwangu imeisha. Tuangalie.
Tuangalie, si ndio? Anaanza kusema tusiangalie leo.
Tuangalie.
Next time. Next time unajua ishafika next time.
Ndio imefika saa hii.
Venye amesema next time, sasa ishafika next time.
Imefika kwangu sasa.
Next time inafikanga tu hiyo tu next hiyo time hiyo dakika nyingine.
Saa hii.
So unasema tusiangalie ama tuangalie?
Haina haja ya kuangalia kwa saa hii.
Kumaanisha unajishuku?
Sijajisuku, niko sawa.
Uko tu sawa. Ah, kama uko sawa tupitie tu haraka haraka. Bro, hizo 5000 si uko sawa? Na unajua au cheat?
Sasa brother, kwani mpaka tuangalie? Kwani simu yangu lazima tuangalie simu yangu saa hii?
Lakini haucheat, si ndio?
Si cheat.
Ah, kama haucheat si Sio pesa tutawapea.
Niko.
Si tukikosa tunaambia Jay atatusaidia nayo. Tuko na mkubwa wetu, sisi ni wadogo. Anaweza tu tusukumia hapa tuwapee.
Sasa achana na mambo ya wakubwa ama wadogo.
Fanya hivi, wachana na simu.
Fungua hiyo simu. Juu umepeana simu, fungua simu.
Ngoja. Umesema unaitwa nani? Joe?
Naitwa John.
John, acha tuangalie tu.
Fungueni simu.
Haya, John, ngoja tu tuangalie. John, ngoja tuanze na ya mama, hata siko kwa yako. Hata yako niweke huko. Hata yako ikae na hii yangu hapa. Tunaona kasimu kama mama. Kuna rotupu dhima hapo kutoka kwa direct calls mama. Sioni kitu hapa. Sasa kaka simu una sanitize aje?
Hiyo hata ni simu ya kazi. Hata ikuangi na nini.
Lakini mtu anaweza kuambia hapo kwa message, oh uko hapo ukuje, oh sijui nini.
Sasa kama hii message nilitumiwa, si unaona kama huu mzee venye ameniambia. Nitaenda Thursday kwake kumpakia hii Thursday ya next week kumpakia nini?
Hebu nimuone. Ni hii namba.
Kumpakia rangi. Unaona?
Hebu ati umeenda wapi?
Sasa hata wenye wanatumanga ni watu wanajielewa.
Ameuliza umeenda wapi? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Ameuliza umeenda wapi?
Mgani?
Hii imeuliza umeenda wapi, hiyo namba inaisha na
Oh, huyu. Si nimekwambia mahali tumetoka huku na mzee.
Sasa huko ndo anauliza umeenda wapi?
Eh.
Mzee aka kasimu hata kanaweza kuwa kana cheat. Unajua mama anaweza sema acha tupitie pitie tu. Unaona tu umeenda wapi? Akasema sawa.
Unaona mahali tumetoka eh.
Kuna mtu aka hapa amemuita babe uko wapi?
Wapi hapo?
Umeona? Nani nakuita babe?
Ati babe. Sasa niangalie.
Leta. Unajishuku.
Hapana. Ningeshangaa imetoka wapi.
Nataka nikaa nataka kupima imani yake. Nimeona ati babe.
Ai.
Oh, sijui nini.
Sasa ningeshangaa hata babe mimi sasa babe nitaitika aje na babe nafikiria ni mtoto.
Ati babe ni mtoto.
Eh.
Baada sioni kitu ya maana kwa aka kasimu.
Hakuna. Tena mtu aniite babe ni watoto wangu wataitwa babe ama ni mimi mtu mzima?
Wewe huwezi itwa babe?
Eh, hapana.
Sioni kitu ya maana kwa hii simu.
Mm.
Bro, aka simu mwenyewe jiangalilie uone ni nini kama kako. Jiangalia tu pole pole tu. Nimekuwekea mic hapa, nataka kuangalia director wangu pale. Angalia tu pole pole. Mimi nimeona kama hakana kitu juu tumekuwa wewe confirm tu, usiseme si kuangalia vizuri ndio nirudi niingie kwa hii yako. Naangalia director wangu anaendelea aje.
Hmm. Kuna kitu umepata?
Kwa saa, iko saa.
Umeona kitu?
Hapana.
Hata kako na torch.
Eh,
Lakini ile ingine ya smartphone yake iko na haina ubaya, si ndio?
Haina, haina. Eh, si laini, hata laini ndio iko hapa. Hakuna kitu iko.
Acha tuingie huku sasa.
Mm.
Hii simu ndo inabebanga mambo. Kwanza kuna 4 missed call. Za nani?
Si amepigiwa hivi wakati tulikuwa tunakuja hivi nimesikia ikilia.
Huyu umemsave nani? Huyu umemsave nani?
Huyu wife.
Nimeona by the wife kwa call logs wife. Unipe ile niweze kusoma nayo. Kwa call logs kuna wife. Hapa hivi kwa nani? Kwa message nimeona wife Shem Mtua. Mtua ndo nani?
Mutua ni tunafanya naye.
Kuna kademu hapa kanajiita Roda, umekapigia mara mingi sana. Roda ni nani?
Roda anafanyanga kwa sacco yenye nafanyanga.
Oh, hiyo sako yenye unafanya. Sawa, tuendelee, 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 tuendelee. Hii inapigwa lakini namba tu.
Mpe apokee hii simu bwana. Mm. Isikuwe ni ya kazi.
Ni ya kazi hiyo.
Oh, hii ni ya kazi.
Utaongea naye ama tumalize kwanza?
Acha tumalize juu tu ako na nini nyingi.
Oh, mnaweza ongea mambo mingi. Haya. Kuna demu wako hapa pia anaitwa Joyce, umemcall mara mingi. Acha tuingie tu kwa direct messages, si ndio? Joyce umemcall mara mingi sana. Sijajua Joyce na kale kenye nimesema hapa nyuma. Haya, tuendelee, tuachane na Roda, tuingie kwa Joyce. Custom. Haya. Tuingie kwa direct messages. Hapa sioni kitu. Mama unamshuku?
Hapana.
Haya, hapa hivi tuko direct messages, kuna Roda bado, kuna Joyce, kuna Mtua, kuna niaje hiyo mzigo uniletee. Uniletee hadi Thika, ukifika Thika pale na tuachane na hiyo mzigo zini yenu, sitasema kwenye mzigo alifaa iende. Aya, akasema aya, kuna mwingine anaitwa Mama Kamau akakwambia ni aje, kuna kamzigo kadogo nitakupea, si nitakupea tu 200 kaza macho. Wewe ukamwambia hakuna shida, utanipea. Kuna Joyce. Joyce amekwambia morning, ukamwambia morning tu. Na tafadhali naomba unitumie hapo dhao. Joyce amesema mtumie dhao. Then akamwambia ndakurefund. But kumbuka kitu kimoja, naumwa na kichwa sana. Naumwa na kichwa. Joyce ndiye amesema naumwa na kichwa, wewe ukamwambia itapoa. Nunua dawa pale kwa duka, kama huna don nitakutumia uchukue dawa. Akasema ndashukuru. Eh?
Hiyo namba ya Joyce.
Hata sioni kitu.
Nimembebea mzigo.
Ama ni huyu Joyce kazini yangu.
Sijajua ni yeye. Lakini hata hawajaongea kitu ya maana sana. Si amemuomba tu dhao. Kamwambia ni ule kazini yake.
Si huyo ni
Wacha tu nikushikie tu. Wacha nikushikie tu.
Huyo nilikuwa nimembebea mzigo. Ndio manake anasema.
Wewe uko na kazini yake anaitwa Joyce.
Eh.
Sawa. Tumemaliza hapa.
Hata Hata namba yake niko na, unajua sasa venye Eh, sasa unajua saa zingine hata sikuwa nimejua hata kama kuna timari wamefika wanaombana dhao.
Kwani unamshuku na Joyce? unashuku venye anaomba dhao. Yafaa aombe wewe dhao, wewe umuombe.
Juu sasa mimi ndio kazini yake na anafaa niambie mimi ama anafaa aambie mzee wangu.
Ambia mzee, mzee nisaidie na dhao. Si ndio?
Eh.
Okay, sawa.
Mimi ndiye anafaa ambie anaumwa na kichwa ama ni wewe anafaa ambie anaumwa na kichwa?
Hata hakuna kitu ya maana wamefanya.
Nasema hata sio yeye, ni jina limefanana.
Haya.
Hata hakuna kitu ya maana wamefanya, sawa? Haya, tuendelee. Joyce, Joyce, Joyce. Sioni kitu kingine hapa, kuna matry calls zimejaa, kuna Equity, kuna M-Pesa, hizo siwezi angalia. Tuingie kwa WhatsApp, si ndio? Tu unlock WhatsApp. Tu unlock WhatsApp. Leta. Kuna Roda bado. Roda mmechat. Mama Kamau bado ako hapa. Amekutumia mapicha kidogo mbili mbili. Kuna Alfred, kuna nini. Wacha niandike tu jina babe. Huyu umemsave wife. Wacha niandike jina babe. Ulisema Joyce ni nani?
Kazini yangu.
Joyce ni nani kwako?
Mfanyikazi.
Mfanyikazi. Kuna Joyce wawili, kuna Joyce mfanyikazi na Joyce dada ya huyu.
Eh, anaishi hapa Zima.
Anaishi Zima. Huyo ni kazini yako. Aya, alafu wewe unao unasema huyu Joyce yako hapa ni dada, ni mfanyakazi.
Ni tunafanya naye, ni mfanyikazi mwenzangu.
Aya, Wacha tuseme, wacha tuendelee kusoma. Joyce amekutumia picha kakwambia babe na kumiss. Sasa nimeandika jina babe imetokea hapo. Wewe kamwambia babe, unanimiss na mimi napeleka mzigo. Si nirudi alafu ndo tuonane. Wewe kamwambia aje? Sema venye ulimwambia.
Ati sijakushika poa.
Wewe ukamwambia nipeleke mzigo ndo tuonane. Joyce akasema leo nataka kula nyama. Wewe ukamwambia aje, babe nyama utakula. Sasa unajua nakupitianga na kuletea nyama. Huyo ni Joyce. Wewe ukamwambia Joyce. Joyce akakwambia but last time uliniletea nyama ya mifupa, leo niletee nyama iko na mafuta mafuta na ikuwe fresh.
Hebu tuone hiyo namba.
Sasa naulizaje brother? Kwani haya yote ni ya kuniharibia ndoa?
Si kukuharibia, tunaelewana tu, tunasoma text.
Tunasoma kwani
Hebu ngoja tuangalie namba.
Wacha tuendelee kusoma namba, nitakupea tu.
Tunasoma kwa kila kitu kwa simu yangu na
Namba nitakupea tu.
Tuangalie namba.
nimekupea simu yangu roho safi.
Tuangalie hiyo namba yake.
Bro cheki tu. Namba nitakupea, acha tusome some kwanza. Namba nitakupea tu. Akamwambia aje? Akamwambia mimi nataka nyama. Alafu cheki, mimi najishuku. Akakwambia hivi, babe sijui mbona roho yangu imependa nyama ya mafuta. Najishuku sana.
I think venye tulikuwa na wewe last time.
Haina haja, brother.
Bro, si uache nisome.
Hakuna, hakuna, hakuna. Hapana.
Usimpe hiyo simu.
Hapana.
Usimpatie simu.
Akamwambia venye nilikuwa na wewe last time najishuku niko na ball. Cheki.
Ako na mimba.
Anasema hivyo. Sasa unanipiga juu ya nini ndugu yangu?
Leta hii simu. Leta hii simu. Leta hii simu. Kuja uninyang'anye. Kuja uninyang'anye simu.
Leta tuendelee kusoma.
Ngoja, ngoja nisome. Ehera. Ngoja nisome.
Sasa bro, unaniweka kwa vumbi.
Angalia, angalia.
Ngoja nisome.
Angalia.
Wacha tusome.
Ngoja nisome.
Wacha kusoma.
Sasa mshikilie.
Ngoja anisome.
Sasa mshikilie.
Anisome.
Akamwambia Akamwambia nimemisa ni kama niko na ball.
Anisome.
Roho inapenda sana kula nyama ya mafuta. Ai, huyo akamwambia kwani tulijaribu tu hivyo ulipata ball.
Brother, nakwambiaje
Wewe ukamwambia akamwambia huyo akamwambia mbona hukuangalia siku zako?
Na saa hiyo.
Bro, si utulie. Msipigane. Ah ah. Acha kupigana. Sasa mnapigania juu watu. Acha kupigana.
Ngoja. Ngoja.
Acha kupigana. Tusome tu message pole pole please. Naomba tusome tu pole pole.
Angalia Wacha kuniharibia ndoa.
Bro. Siwezi kuharibia. Tumesikizana tusome. Sikiza. Sikiza. Umesema Joyce ni nani? Aya, umemwambia Aya, umemwambia niko aje?
Kazini yangu.
Niko na shuku, niko na mimba ya kukula nini ya kula nyama. Ukamwambia babe, tulijaribu tu once. Kwani ulipata mimba? Joyce akasema babe, imagine nilikupea kaa yote. Si nilikupea kaf kaf.
Yaani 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 hata Joyce ako na mimba.
Hapana. Haikuwa hivyo.
Alafu
Tena badala hata si ungeenda nje.
Umesema unaitwa nani wewe? Umesema unaitwa nani?
Wangoi.
Wangoi. Amekutext hapa akasema but kumbuka Wangoi asijue. Jua akijua kutakuwa kubaya. Wangoi
Sasa ungechagua mtu mwingine.
Angalia.
Ungechagua mtu mwingine kuliko mtu wa familia. Eh? Ungechagua mtu mwingine.
Angalia.
Msipigane na mimi.
Nakwambia
Ungechagua mtu mwingine kuliko mtu wa familia.
Ngoja.
Ondoka hata wewe.
Sasa mimi nimekosea.
Hata wewe niondokee.
Sasa mimi nimekosea nini?
Hata wewe niondokee.
Nani?
Hata wewe niondokee.
Sikiza bro, cheki.
Ungechagua mtu mwingine.
Mwambie tu ukweli.
Angalia nikwambie.
Sikiza.
Ungechagua mtu mwingine.
Mwambie ukweli.
Hiyo message haikuwa ya nini.
Ungechagua mtu mwingine.
Sio sio kazini yako.
Ungechagua mtu mwingine.
Huyo ni mfanyikazi wangu alikuwa
Ah, chukua namba, confirm namba. Chukua simu.
Huyo haikuwa hiyo.
Beta useme ukweli man.
Haikuwa hiyo, haikuwa si yeye anasema.
Wacha confirm.
Yaani mimi nabebana na hizi takataka zako. Eh? Nabebana na hizi takataka zako kuanzia asubuhi hadi jioni. Tajua kila mtu atakuwa na maisha yake.
Hebu confirm. Hebu nikupee namba, andika ndio hii. Bro, ungesema tu ukweli that. Wewe umesema uko sawa. But ulianza kujishuku mapema, unaona? Aya, wewe mwenyewe andika na kusomea tu namba za kwanza nne. 07
Hata nitampigia.
0714 22 alafu hiyo ni 1.
0714. 22.
22 alafu 1. I think kama iko huko ishajileta. Ni hiyo.
Eh, ndio hiyo.
Bro, mbona unamcheat na kazi yake?
Ndio hiyo.
Nasema
Alafu ako na mimba.
Ndio hiyo.
Surely.
Nasemaje? Kwani brother ulikuwa
Ndio hiyo.
Hebu nikuulize.
unatuuliza
Ndio hiyo.
Okay, wacha tuendelee kusoma.
Ndio hiyo.
Sikiza uone.
Haya yote ni ya kuniharibia ndoa, brother.
Sikiza.
Ndio hiyo.
Fanya hivi, simu yangu achana na simu yangu.
Bro. Bro, simu yako ndaachana nayo.
Sasa angalia nikwambie brother.
Sasa unanishika.
Hii ndoa yote unataka kuiharibu brother.
Bro, sasa unanishika nini?
Hata kushinda hata ukimuita hata sijui ati brother.
Sasa unanishika watu bro.
Brother nini?
Achana, leta simu yangu, leta simu yangu brother.
Brother nini? Wewe ndio umeanza.
Usiwachane na mimi.
Wewe ndio umeanza.
Wachana na mimi.
Ndio umeanza.
Sikiza. Alafu cheki uone. Akamwambia hivi ati ile wakati tulikuwa tunaishi pamoja, imagine nilikuwanga natamani tu kukuambia ukue wangu, but nilikuwa naogopa kazini yangu. Huyu ndiye alikuwa mlikuwa mkiishi na yeye?
Eh, si alikuwa nimeishi kwangu.
Nilikuwa naogopa tu kazini yangu.
Nimemshikilia tangu atoke nyumbani.
Hakuna.
But ni ile pia nilikuwa nakuogopa. Wewe ukamwambia sasa ningekuuliza aje na unajua nilikuwa na kazini yako ni bibi yangu.
Tangu atoke nyumbani, huyo msichana nimeishi na yeye kwa nyumba. Tangu atoke nyumbani nimeishi na yeye.
Leta simu yangu. Leta simu yangu brother.
Huyo msichana mnaishi naye?
Si alikuwa naishi kwangu. Ndiye akapata nini kazi juzi hapa, akaenda hapa Zima kazi ya hoteli. Nilikuwa naishi na yeye kwangu.
Bro, mbona unachukia bibi yako?
Tangu nimeishi na huyo msichana miaka 3 tangu atoke nyumbani.
Huyo msichana anakaa Zima.
Eh, tangu atoke Murang'a mimi ndio nimeishi na yeye hapa.
Fanya hivi. Wewe leta simu yangu tuendelee na shughuli yetu. Sisi
Tangu atoke Zima mimi ndio nimeishi na huyo msichana.
Nimpee simu.
Hakuna simu unampea.
Angalia, fanya hivi brother.
Hakuna simu unampea.
Cheki uone. Sasa hadi ukinishika.
Hakuna usimpe simu, lete, lete, acha wacha achukue kwangu.
Ndio hii.
Chukua kwangu. Chukua kwangu simu. Chukua kwangu.
Brother, kwani hayo yote alikuwa ni kuharibia kuniharibia
Bro, bro. Haikuwa kuharibia kitu yoyote.
Chukua simu kwangu.
Wewe ungekuwa tu mkweli waambie bibi yako kila kitu inaendelea mama.
Chukua simu kwangu.
Mimi nimemwelezea ukweli.
Imagine hata saa zingine unaweza shindwa na wanaume venye wanatakanga.
Eh.
Huyo msichana alitoka, alimaliza shule juzi tu. Juzi tu hii ndio amemaliza form 4.
Amemaliza form 4 juzi.
Akakuja.
Si ati ni mtu Gaima. Akakuja tumekaa na yeye miaka ngapi kwa nyumba? Hata huwezi feel hiyo ni damu yenu miaka 3 kwa nyumba.
Umekaa na yeye miaka 3 kwa nyumba?
Eh.
Ndugu yangu.
Mimba yenyewe si yangu.
Tangu amalize shule
Mimba ni ya nani?
Hajasema ni yangu.
hajakaa nje ni miaka 3.
Mimba amekutext wewe.
Kwa hivyo hata wewe ndio umemtafutia nyumba.
Simu nilikuwa nimemsaidia na simu.
Pesa ya chama ulipeleka wapi?
Nilikuwa nimemsaidia na simu.
Nitumie pesa ya chama.
Sasa
Kama unataka hiyo, nitumie ile pesa tulikula chama. Kama unataka pia nikupee simu yako.
Nakwambiaje?
Nitumie hiyo pesa.
Simu ndio nilikuwa nimemsaidia na simu.
Ile pesa ulipewa, ile pesa ulipewa Mande, unitumie. Ile pesa unajua ulipewa Mande unitumie.
Hiyo nitakutumia.
Ah, unitumie saa hii. Unitumie kama sio yenye ulimtafutia nyumba nayo. Kama mtu ako na mimba ni kumaanisha aje? Mumeishi na yeye. Hata sijui tulikuwa tunaenda wapi by the way. Tulikuwa tunaenda wapi?
Fanya hivi.
Tulikuwa tunaenda wapi?
Fanya hivi.
Eh.
Nipe simu nikutumie.
Hakuna.
Ni pesa ya chama alikula ngapi?
Si ni yeye ndiye anachukuanga.
Oh.
Nipe simu nikutumie.
Yeye ndiye anachukuanga.
Nipe simu nikutumie.
Yeye ndiye anachukuanga. Siwezi kupea simu tena.
Hiyo simu nakwambia nilikuwa nimemsaidia. Yeye ndiye alikuwa na sijui alikuwa anaongea na sio mimi nilikuwa naongea na yeye.
Siwezi mpea. Hiyo pesa yenye tulikula, tulipewa chama. Aliniambia alienda kulipa pikipiki nusu. Ukweli ama uongo?
Mlichukua pikipiki?
Ha, hiyo pikipiki hajakuja nayo.
Bro. Mbona
Aliniambia alienda kulipa na akakuja.
Sijachukua lakini bado pesa iko.
Kama iko basi anionyeshe iko wapi.
Sasa utoe hiyo pesa kama pesa iko.
Eh. Na mimi akinipea pesa, akinipea hiyo pesa ya chama mimi nitatosheka na watoto wangu nitakaa.
Pesa iko kwa simu. Pesa iko kwa simu. Pesa bado nimeweka.
Hakuna.
Kwa simu kuna pesa?
Eh, nimeweka kwa simu.
Tunaweza confirm. Tu confirm kama kwa simu kuna pesa.
Ah, tuangalie.
Eh.
Juu kama uliamua ni kama hata afadhali venye tumejipata hapa. Ndio kila kitu ikuwe hadharani. Kama iko kwa simu, tuangalie kama sio yenye anakula nyama juu nyama mimba yake inataka nyama.
Tuangalie, bro. Alafu anataka tu nyama ya mafuta.
Nyama.
Ya mafuta.
Hao watoto wako kwa nyumba si watoto.
Leta nikuonyeshe. Leta nikuonyeshe.
Hao watoto wako kwa nyumba sio watoto.
Leta nikuonyeshe pesa iko wapi.
Hao watoto wako kwa nyumba sio watoto.
Kwa simu. Ni watoto.
Mko na watoto wangapi?
Wanne.
Mko na watoto wanne.
Tuko na watoto wanne.
Kuna wenye mmesema kuna wenye wako shule.
Sasa hii hata shua kusema ukweli. Iko hata wacha mimi napigia madhe sai. Nampigia.
Fanya hivi.
Napigia madhe sai ndio anielezee.
Unajua Kitu kizuri mimi na kwa device, pigia huyo Joyce. Anaitwa Joyce. Pigia huyo Joyce. Pigia huyo. Siko namba yake?
Usi ni nini?
Hivi brother. Brother wewe umekuja yani kuniharibia mambo yangu.
Usini nini?
Sasa mimi nimekuharibia.
Kwa nini sasa unaleta mambo haya yote?
Hebu alifungulie simu.
Fanya hivi. Hayo Brother.
Alifungulie simu. Unifungulie simu.
Wachana na hayo yote.
Sasa huyo ananibebea nini?
Sasa na hayo yote.
Hebu alifungu. Acha kushinda ukipigana pigana hapa. Unapigana nini? Alifungulia simu. Alifungulia simu. Unifungulie. Unifungulie simu.
Mfungulie simu.
Unifungulie.
Wachana na hayo yote.
Ndugu yangu. Wewe mfungulie simu bwana.
Sasa hayo yote ni ya nini?
So mfungulie simu.
Unifungulie simu.
Wewe mfungulie simu mpe yake.
Unifungulie simu kama nimeshikilia.
Mfungulie simu angalie kama kuna
Fungua.
Leta nikushikilie.
pesa.
Mimi ndio nashikilia. Ufungue simu uweke pin. Unifungulie simu uweke pin.
Mfungulie uweke pin.
Tuangalie. Tupigie hata huyo mwanamke wako amezoea kukula nyama.
Nakwambiaje pesa Pesa.
Ufungue simu. Mimi unaniharass.
Saa hii tunaulizana mahali tutatoa nini juu hapa hatujapata kazi.
Pesa nimelipa pikipiki nusu.
Hatujalipa unaona kwa hii nyumba hii.
Eh.
Hii yenye iko hapa opposite. Hata mimi ni kitu naweza kuonyesha. Hii iko hapa opposite. Ndio tumetoka kuulizia kazi na yeye tu saa hii.
Bro.
Tumetoka kuulizia kazi na wewe.
Feel, angalia, feel bibi yako Kenya anafanya.
Tumetoka kuulizia kazi na wewe, tunazunguka hapa tukitafuta kazi kila siku. Pesa yote unakula huko zima na wanawake.
Fanya hivi. Sasa brother umeniletea mambo gani haya
Unakula pesa yote na wanawake huko.
Sikiza, sijakuletea mambo.
Umeniletea haya ni gani umeniletea brother?
Sijakuletea wewe bro, ukijua mna hustle, ukijua
Fungulie.
Umeniletea mambo gani haya yote brother?
Sikiza, ukijua mna hustle na bibi yako ni vizuri kuwa faithful.
Nifungulie simu.
Nimewauliza.
Nifungulie simu.
Lakini sasa mimi nimekuelezea.
Nifungulie simu.
Mfungulie simu.
Nifungulie simu.
Mfungulie simu.
Fungua tuangalie. Juu hata nimeona hiyo hakuna venye utakuwa. Hauwezi kuwa mwaminifu hata siku moja wewe.
Simu.
Nifungulie simu. Fungua simu na usijaribu kuivuruta. Nitaigonganisha niue. Fungua simu.
Mfungulie. Mfungulie confirm.
Fungua. Usininyang'anye. Fungua. Usininyang'anye hii simu. Usininyang'anye simu.
Acha acha nikuelezee.
Usininyang'anye simu. Usininyang'anye simu.
Acha nikuelezee.
Hebu patia huyu kijana hiyo simu.
Acha nikuelezee.
Pea huyu kijana hiyo simu.
Huyu nakwambiaje?
Nataka tupigie huyo.
Nakwambiaje?
Nataka tupigie huyo mwanamke wako. Nataka tupigie huyo mwanamke wako.
Unaona mimi mimi nimelipa pikipiki nusu.
Nataka tupigie huyo mwanamke.
Iko haya. Nini inaonyesha umelipa pikipiki?
Tupigie huyo mwanamke wako.
Nini inaonyesha umelipa pikipiki?
Kuna message.
Muonyeshe.
Na nimepewa receipt bado.
Haya, tuonyeshe hiyo message. Tuonyeshe hiyo message. Tuonyeshe. Bro, ni nini unafanya?
Sasa bibi yako anaokota huku mawe.
Utanipea jasho yangu. Utanipea jasho yangu.
Unataka kumpiga mawe? Ndio huyo anahepa.
Utanipea jasho yangu. Hata ukitoroka utanipea jasho yangu. Utanipea pesa yangu.
Sasa unahepa.
Hata ukienda kwake huko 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 ndio tutaenda. Utanipea pesa yangu.
Sasa unahepa. Fanya hivi. Si uko na namba ya sister yako?
Eh.
Wacha tumpigie simu. Si uko na namba ya sister yako? Sasa anahepa anaenda kufanya nini huko? Hebu fanya hivi. Uko na namba ya sister yako? Fanya hivi. Wacha tuangalie mahali umpigie tu. Unaweza muita?
Naweza muita. Lakini saa hii ako kazini nafikiria.
Juu anasema sio yeye, unasema ni yeye. Si
ni yeye. Si ni kazini yangu.
Okay, tufanye hivi. My people, huyu jamaa Mimi sijui venye itakuwa, but what we can do it's only this.
kazini yangu.
Wacha tukae chini na mama tuongee kidogo, hata koti yao wamerusha huko. Wacha tukae chini tuongee kidogo tuone kama tunaweza saidia ama hatuwezi saidia. But men, mother, be real by the, be real. Si vizuri venye mnafanya manze. Mimi nimesema asanteni sana. Na wacha tukae chini na mama tuongee kidogo tuone atasemaje. Tukutane next time. Bye bye. Kati hapo.